Ujambo mtazamaji na karibu katika Fataki na Mikiki. Kitambulisho ni kwamba ligi kuu ya Uingereza, ligi kuu England inarejea rasmi mbashara katika runinga Ebru, na ni Fataki na Mikiki tunaenda kuangazia mzima mzima kuhusiana na ligi hii. Tutarajie nini? Kipute cha 2019 2020 kilifana zaidi, kilishika zaidi, wana Liverpool wakiondoka na kombe, na je, msimu huu wataweza kutetea kombe? Hayo yote ni ndani ya Fataki na Mikiki na nahodha wako wa siku zote, enzi zote, Davis Mbere anaenda kuwa nawe ndani ya lisali moja, na bila shaka yote ambayo tunaenda kuzungumzia yatakufaa pakubwa. Sema nasi katika mtandao wa Twitter @EbruTVKenya, @DavisMberia, @BenjaminMwaka, @AthanaSobango, nami nitasoma jumbe zako, nitazisoma mbashara kutoka runinga Ebru, kutoka Fataki na Mikiki. Sema uliko, unatizama kipindi ukiwa wapi, piga mkao wa kula, ngoma ndio inaanza. Na hii leo bila shaka mtazamaji, uchambuzi mzima wa mechi ambazo unaenda kushika kasi wikendi nzima, unaenda kutemwa eti tena mbele ya umma kwenye mtandao ama teknolojia ya Zoom. Kunaye mchambuzi mwanahabari kutokea runinga ya BBC Swahili kule London. Bwana, tulisema kwamba tunapiga mipaka zaidi ya Kenya. Kunaye Waziri Hamsin upande wa pili kwenye Zoom. Waziri, kama unanipata, hali vipi London na hii leo bana, mambo yako vipi hapa Kenya? Kibaridi tu kinatutafuna polepole bana.
London hali leo ni shwari sana, maanake tofauti na siku zingine ambazo zimepita, siku mbili tatu zilizopita, na nafikiri tunakwenda wikendi nzuri, jua linachomoka, kwa hivyo itakuwa ni wikendi yenye furaha na watu nafikiri watachangamka zaidi.
Aha. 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 Aha, shukran sana, shikia pale. Kunaye pia Athanas Obango, huyu amekuwa hapa gwiji wa soka, anatuchambulia vilivyo, anatupigia mbashara mechi ambazo zinapigwa. Obango, hali vipi? Wiki limekuwa kwaje? Tunaingia wikendi, ligi ya England inarejea, tutarajie nini?
Nafikiri labda tutarajie msisimuko mpya, labda timu zimeweza kufanya mazoezi, timu zimeweza kusajili wachezaji, na nafikiri ile watu walikuwa na ile hamaki sana ya kuweza kuona ligi inarejea, na nafikiri ni kwa wapenda soka, nafikiri ni weekend ambayo ni weekend wamekuwa wakingoja sana.
Aha. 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 Aha.
Kwa hivyo tunatarajia kutakuwa na weekend ambayo ya msisimuko sana kwa mechi, maanake ni mechi za kwanza.
Aha.
Ukiangalia kuwa labda kumekuwa na janga, ile shida la janga la corona, kwa hivyo zile timu hazikuweza kuwa na ile pre-season na nini, lakini kwa sasa utapata kuwa zile mechi za kumalizia ligi nafikiri zilikuwa ni kama pre-season yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hawajapata muda sana wa kuweza kupumzika, lakini kawaida watu wanapenda soka wanatarajia kuona weekend ikianza vizuri.
Mhm. Weekend itakuwa nzito sana. Huyu ni mwana Arsenal Athanas Obango akizungumzia mzimamza kuhusiana na ligi kuu ya England kurejea. Mtazamaji, kabla ya kuanza, kabla ya kusukuma gurudumu nzima la Fataki na Mikiki na kuuliza je, changia kipindi, na swali la siku ni je, unahisi kwamba msimu wa 2020 2021, kama mwelekezi wangu Charlotte nipigia pale swali la siku bana, mtazamaji alione pale. Nasema kwamba unahisi kwamba kama shabiki mkuu unapigia nani upatu kutisha zaidi msimu huu ligi kuu Uingereza ama ligi kuu England, unapigia nani upatu? Je, unahisi nani atatisha zaidi katika ligi hiyo ya England? Sema nasi katika mtandao wa Twitter @EbruTVKenya, katika Facebook pia, na pia sema nasi katika rafa pale WhatsApp, katika rafa zetu, nambari ipo pale bana, nami nitasoma jumbe zako. Wewe ni shabiki wa timu gani? Wewe ni shabiki wa klabu gani? Na je, kama wewe ni shabiki wa Arsenal, Chelsea, Manchester United, zitaje zile bwana, unatutizama ukiwa wapi? Na moja kwa moja Waziri Hamsin, najua kwamba upo katika makao makuu England, upo London ambako bila shaka ni nyumbani kwa baadhi ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya soka England. Na bila shaka mbwembe ziko vipi? Maandalizi yako vipi? Mashabiki wanasema vipi bwana?
Naam, kama unavyosema kaka Davis, ni kwamba hamasa kubwa itakuwepo hapa London kwa sababu London inachangia timu sita kama sikukosea katika ligi kuu hii ya England, na kutakuwa na hamasa tayari, hamasa kwa sababu hapa eneo ninapoishi mimi ni kama kilomita moja, kilomita 1.5 hadi kufika uwanja huu wa West Ham United.
Aha. Aha.
Na kwa kuwa mashabiki hawatoruhusiwa kuingia uwanjani, tayari unaona kwamba kuna mashabiki wamehamasika, mashabiki wanakuwa na ule mashamshamu na mchangamko kabisa na uchangamfu kwamba wanatarajia, kwa sababu kwa hapa Uingereza mara nyingi kama si mpira, mpira unaoleta watu pamoja kwa Kwa muda mwingi sana, na mpira unaoleta watu pamoja kwa maeneo mengi sana, na hasa wakati wa wikendi ndio inakuwa ni burudani kubwa.
Aha. Mhm. Mhm.
Mashabiki hawataruhusiwa uwanjani, lakini katika maeneo haya ya karibu kunakuwa na vilabu vya pombe vingi sana.
Mhm.
Kwa hivyo watu wanajumuika, wanavaa jezi zao. Kwa mfano kama ninazungumzia timu ya West Ham United wanakutana na Newcastle kesho. Kwa hivyo wanakuwa wanavaa jezi zao, alafu wanakutana mapema tu hata kabla saa 2 yenyewe ya huku kwa mechi kuanza, ili waweze kusherehekea timu zao mbalimbali.
Mhm. Mhm.
Na kama tunavyoona, kwa sababu hii hamasa tayari inaanza mapema tu sana, ule uchangamfu unaanza mapema na tayari wanaanzisha debi la London ambao ni Fulham na Arsenal.
Mhm.
Kwa hivyo mji huu wa London kesho itakuwa haukaliki, itakuwa mshike mshike, mchaka mchaka.
Mhm. Itakuwa nzito sana. Kama ulipo huko uliko tu umetangamana na baadhi ya mashabiki, unahisi kwamba mashabiki wameweza kuathiriwa pakubwa na utamu kutokuwa uwanjani bwana? Hawapo uwanjani, hawatashuhudia hizi mechi, wanatizama tu wakiwa nje. Unahisi kwamba wameathirika pakubwa?
Wameathirika pakubwa sana. Unajua, wakati mwingine hivi vilabu ama ushabiki wa mechi hasa hapa Uingereza ni tuseme ni kama utamaduni na pia vile vile ni sera ambayo kwamba inatolewa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine, kwa sababu unaweza kuta mtu ni mtu mzima, tuseme kama babu, yeye anakuwa na mjukuu wake na mtoto wake, wanaongozana pamoja, wote wanakwenda uwanjani.
Aha. Aha. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio yani ni utamaduni mzuri wa kwao wao kuja pamoja kila wikendi, na pia ni fursa ya wao pia kubadilishana mawazo na pia kujumuika pamoja katika maeneo kama haya ya viwanjani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tayari hali kama hii inawakosesha ile hamu, inawakosesha ile ujamaa kwa baadhi ya mashabiki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu unakuta kwamba kwa sababu wewe unakwenda na mjukuu wako uwanjani, si rahisi wewe kwenda na mjukuu wako kwenye klabu ya pombe.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo unakuwa kama unamnyima ile fursa ya yeye kwenda kujiunga na wewe katika kushabikia timu yenu ambayo nyinyi mmeipenda, na unakuta pengine huyu mzee amekuwa akishabikia timu hiyo hiyo kwa miaka 30, miaka 50 ambao amekuwa katika ulimwengu huu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo si kitu, hawana kigeugeu, na ndio maana inawauma sana kwa wao kukosa fursa kama hii ya kwenda uwanjani wenyewe kushuhudia wachezaji wao, hasa katika msimu wakati unapoanza ambao kuna wale viungo wapya ambao tayari ndio wanaingia kuleta uchangamfu katika timu.
Aha. Aha. Waziri Hamsin, kabla sijakuja kwake Obango, nataka tu weke bayana, manake shabiki wa Fataki na Mikiki anajiuliza, Waziri Hamsin bana ni shabiki wa klabu gani katika ligi kuu England?
Ligi kuu ya England, mimi pia niseme si kigeugeu.
Ehe.
Nimekuwa na timu hii kwa muda mrefu, hata wakati matokeo yake hayakuwa mazuri, na sizungumzii timu ya Arsenal ambayo kidogo inasuasua.
Ehe. Ehe. Umeanza na matokeo kutokuwa mazuri.
Timu yangu bana, mimi iko upande wa Merseyside.
Ehe.
Kwa hivyo wewe mwenyewe unaweza kuotea ni timu gani?
You'll never walk alone.
Absolutely. Timu kubwa bana.
Umezungumzia kuhusiana na Arsenal, matokeo kutokuwa mazuri. Mwenzangu Obango yuko hapa, shabiki mkubwa wa Arsenali, unazungumziaje kurejea kwa ligi kuu Uingereza? Amezungumzia kwamba mashabiki hawataruhusiwa uwanjani na kidogo imewaathiri, ule utamu haupo tena, watatizama tu mechi wakiwa katika vilabu ama maeneo ya mvinyo na maeneo ya kula. Hili kwako shabiki kutoka Kenya pia linakuathiri kwa njia gani?
Kwa sana unaweza sema kuwa labda utamu wa mechi ya soka ni mashabiki kuwa pale ndani na ile atmosphere inakuwa ni atmosphere ambayo ni nzuri, ya kuna ile kelele na nini, ndio huwa inafanya mechi inakuwa na msisimuko. Alivyosema Waziri Hamsin kuwa kwa sasa utapata kuwa wale mashabiki hata ukiwa kwenye familia ni vigumu sana uweze kuandamana na familia yako, labda kwa sasa kwenye vituo za starehe ni vigumu sana utaenda na yule mtoto wako mdogo ama nini. Kwa hivyo utapata kuwa kidogo katika familia kuna wale kidogo situation haijakalia nzuri, lakini unapata pale kama ni mechi watu kwenda kiwanjani, unapata yule grandfather yule na vijana wake na watoto wake wanapata fursa ya kwenda katika ile mechi kuweza kusherehekea. Maanake alivyosema waziri ni kweli, ile ni kama tradition, tangu miaka nenda miaka rudi, watu huzaliwa katika mtaa moja, ile timu wataishabikia mpaka watakapotoka ulimwenguni. So kidogo Watu wameathirika sana kwenda kutazama zile mechi. But tunaomba kwa labda mambo yatabadilika, kila watu waweze kujumuika tena, warudi kiwanjani pale waweze kushabikia timu, ile atmosphere iweze kurudi kama hapo mbeleni.
Tukizungumzia kwamba mandhari mazuri yarejee pale uwanjani, unahisi kwamba kukosekana kwa mashabiki uwanjani hakutawapa motisha ya wachezaji kujituma vilivyo kama walivyokuwa, na zile mbwembwe zinawafanya bana wapige ngoma vizuri?
Kidogo huwa wanasema the 12th man, eh. Kawaida huwa ni wanachangia sana sana sana, manake wajua sasa kwa sema saizi mchezaji amefunga bao anaenda kusherehekea na vibonzo wale wamewekwa pale kidogo bana,
Haina mashiko.
haina msisimko, lakini kidogo waona kuwa la bao limefungwa labda katika dakika ya mwisho, mchezaji anakimbia pale kwa mashabiki wanamkumbatia nini. Sasa hiyo ndio utamu wa ile mechi. Lakini kwa sasa wana utaambiwa tu kuna vibonzo wamewekwa pale, labda mchezaji akimbie kwenye kamera ile, labda ndio labda watu waweze kuona kweli ni bao.
Na sauti imetiwa tu pale.
Kwa hivyo ni changamoto sana kwa wachezaji, na nafikiri labda mambo yatabadilika. Nafikiri kuna mikakati ya kuweza kuhakikisha kuwa labda mashabiki wanaweza kurudi polepole pale kiwanjani. The 12th man ni muhimu sana katika football.
Ni muhimu sana katika soka. Waziri Hamsin, kama unanipata, unahisi kwamba kukosekana kwa mashabiki, vijana wachezaji wataathirika vilivyo, kwani mbwembwe hazipo, msisimko haupo, kuna wachezaji ambao watazembea kidogo?
Na ndio maana hizi timu, hizi mechi zimewekwa, unacheza mara mbili, unacheza nyumbani na unacheza kwa ugenini. Sasa kuna raha yake, kuna umuhimu pale kucheza nyumbani, na ndio maana ukiweka rekodi ya nyumbani wanakusifia kwa kuweka rekodi ya pale nyumbani, kutokana na kuwa mashabiki wanawaungeni mkono. Kuwaunga mkono mashabiki maana yake nini? Ni kwamba mashabiki wanawapeni ule support yote wakati pale mko nyumbani, na idadi ya mashabiki wa nyumbani inakuwa ni kubwa. Kwa hivyo nyinyi kwanza mnakuwa na hamasa moja kwamba hatuwezi kupoteza nyumbani mbele ya mashabiki wetu. Heshima ya nyumbani kwanza, hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, vile watakavyokuwa wamewaunga mkono na idadi yao kubwa ambao watakuwa wamekuja pale, itakuwa nyinyi yenyewe ni hamasa ya aina yake, inawapeni ile motisha ya nyinyi kucheza mpira, kusakata mpira, kuonyesheni mashabiki wenu namna gani sisi kwamba tumejituma kwa ajili yenu na hapa ni nyumbani. Alafu uwanja wa nyumbani maana yake nini? Uwanja wa nyumbani maana yake mumeuzoea, muna uzoefu nao.
Naam.
Na kwa sababu mna uzoefu nao na mashabiki wenu wako pale, basi hamtotaka na ndio maana unakuta wakati mwingi kama watu tuseme wako Anfield ama wako Etihad, namna watu wanavyocheza ni tofauti ya namna unavyocheza ukiwa ugenini. Hata timu zetu za taifa tu, tizama kwamba wakati mwingine mtu unakuwa umepigwa magoli 4 huko ugenini, ukifika nyumbani ghafla wewe umepata nguvu, hujui nguvu umepata kutoka wapi. Nguvu kama anavyosema ndugu Obango ni kwamba umepata kutoka kwa yule the 12th man.
Unamnyorosha.
Amekupa support na ile build up tayari watu ile jaramba ambayo imetengenezwa kabla mechi yenyewe tayari inakupa hamasa na motisha kwamba hapa lazima nijitume. Jukwaa la kwangu hili, jukwaa la nyumbani, wacha na mimi nionyeshe nina kipi cha kutoa kwa mashabiki wangu.
Maandalizi, una kitu cha kuchangia?
Nilikuwa nataka kusema hapo vile waziri alivyosema kuwa nafikiri ukiangalia timu yake ambaye anayeenzi timu ya Liverpool, ukiona huwa wanasema mchezaji akifunga bao akiangalia ile Kop stand ile, huwa ni jambo la muhimu sana zaidi, huwa ina msisimko sana mchezaji wa Liverpool akifunga kama ile stand inaitwa the Kop stand, huwa
Zaidi.
Kabisa.
mchezaji huwa ni story inapigwa sana, manake kufunga pale huwa ni achievement sana kama unaliangalia lile stand ile, manake iko na historia ile stand ya Kop. Ama nimesema uongo waziri?
Ni fahari kubwa sana kwa sababu unazungumza watu kama kina King Kenny, Kenny Dalglish. Kwa hivyo yani ni heshima, ni fahari kubwa sana kwa wewe mtu kufunga kwa upande ule kabisa kabisa.
Pale uliko Waziri Hamsin, tumeona vilabu bana vimeingia sokoni, vimepiga bana usajili pale, Chelsea wakiwemo, Arsenal tujasema hawajaingia sokoni, lakini wamepata wachezaji wanasema kwa mkopo kidogo ama free transfer kidogo. Sasa maandalizi ya msimu kesho, unahisi kwamba nyinyi Liverpool mna nafasi nyingine ya kutoa ubingwa ama mwanamwali ama taji la ligi kuu Uingereza? Mna nafasi kubwa ya kutetea?
Kwanza kabisa wanasema kuhusiana na kuingia sokoni, wanasema Liverpool is the new Arsenal, kwa sababu Arsenal wanajulikana kidogo kwa ubahili ubahili hivi. Na naona safari hii kidogo Klopp amekwenda mkondo huo huo wa Arsenal. Hana haraka, alafu tabu yake ni kwamba hana haraka, alafu analaumu Chelsea kwamba Chelsea wameingia sokoni kwa vurugu kweli kweli, yani Chelsea wamepania, na isipotokea kwamba kwa Chelsea kuchukua ubingwa msimu huu, kwa hivyo itakuwa ni hasara kubwa kwa wao.
Sasa
Klopp anajiamini, lakini ana kikosi kizuri, lakini wakati huo hatuwezi sema kwamba Klopp pia ana kikosi kizuri zaidi ya Manchester City. Manchester City ina kikosi imara sana, na kama tulivyoona, inawezekana mambo mawili wakati wa ngao ya hisani mpaka Arsenal kuchukua ubingwa ni kwamba wachezaji wa Liverpool wanaweza kuwa walikuwa wamechoka, msimu ndio umekwisha tena, hakuna mapumziko ambayo tumepata na hatutarajii kuwa na mapumziko moja. Au pili ni kwamba baadhi ya wachezaji wanajaribu kuwasiliana, kutoa mawasiliano fulani kwamba kuna baadhi ya maeneo pengine katika safu ya ulinzi ama safu ya kiungo cha kati tunahitaji kidogo kufanyike, tuweke ule uzito ili tuwe na wachezaji wa kisawasawa. Nia ya kila timu ambayo inakwenda, kila klabu ambayo inaingia katika msimu huu ina nia ya kuchukua ubingwa. Liverpool haitokubali kwamba umechukua ubingwa alafu unarudi tu unakaa raha mstarehe. Utataka kuutetea ubingwa wako ili uhakikishe kwamba heshima inarudi.
Obango amezungumzia kuhusiana na Liverpool hatokaa bana tu, angalie bana taji linachukuliwa, yeye bingwa mtetezi. Pia akazungumzia kuhusiana na Chelsea wameingia sokoni na itakuwa vibaya sana msimu kesho wakose kutoa hili taji la ligi kuu England. Na pia akazungumzia Man City, wana kikosi kizuri, wana wachezaji wazuri, kikosi dhabiti zaidi ambacho kina uwezo wa kuchukua taji.
Nafikiri nakubaliana na yeye na waziri kuwa ukiangalia hizi timu zote alizotaja Liverpool, nafikiri huwa ni vigumu sana kudefend ile title, maanake kila mtu anajua kuwa nyinyi mmekuwa mabingwa msimu uliopita, na kwa sasa kila mtu anawaangazia nyinyi kuwa kuhakikisha kuwa msiweze kulihifadhi lile taji tena. Lakini utapata kuwa timu kama Chelsea wamefanya usajili wa wachezaji, wametumia karibu milioni 200 kuweza kuwasajili wachezaji. Utaangalia Man City pia kikosi walichonacho kile cha msimu uliopita ni kikosi bado ni kikosi kiko imara, na umeona pia wameweza kufanya usajili, wameweza kuongeza wachezaji wawili watatu. Kwa hivyo inaonyesha kuwa msimu huu hautakuwa rahisi. Hata nyumbani kwetu Arsenal pia tunatia bidii tuone kama kidogo watu wanatuponyoka ponyoka, lakini pia tuko katika ile hali ya kuweza kurekebisha ile timu, na nafikiri Arteta anafanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo msimu utakuwa ni msimu mzuri, na ukiangalia timu ya Chelsea wameweza kusajili vijana wadogo ambao wachangamfu. Ukiangalia hizi wametumia fedha nyingi sana kuweza kwa hivyo lazima kuwe na return katika ile spending. Spending yao lazima waweze kupata matokeo. Kwa hivyo itakuwa ni ligi ya msisimuko. Timu ile ya Masai Mara pia naona wanang'ang'ana. Timu ile ya Masai Mara wajua wanatuchanganya sana manake
Tunakuja hapo.
wao pia naona wanang'ang'ana kidogo, wamevizia mtu karibu miezi 3 hawampati yule mchezaji.
Don Van de Beek.
Kwa hivyo ni msimu utakuwa wa kusisimua. Timu ya Leeds imeweza kurejea kwa baada ya muda mrefu. Kwa hivyo tutarajie ligi ambayo itakuwa ni ligi ya kusisimua sana.
Waziri wa 50, unahisi kwamba hapa umezungumzia Chelsea kutotoa taji. Unahisi iwapo tuko haraka kama Chelsea hatotoa taji, kuna uwezekano mkubwa Frank Lampard bana kuonyeshwa lango?
Kwa sababu Chelsea anajulikana, Abramovich ni mtu ambaye hana subra sana. Na unajua amefanya kazi na watu wakubwa zaidi kama kina Jose Mourinho. Kwa hivyo Frank Lampard atakuwa hana budi, umepewa nafasi ujenge kikosi, umepewa nafasi ulete wachezaji, alafu baada ya gharama hizi zote kutumia, sidhani hata kama atamaliza msimu wote kama hakujaonekana dalili ya kwamba tuna mwelekeo gani, nia yetu kweli tunashinda, lakini kama wanafungwa fungwa hata katikati ya msimu, sidhani kama Abramovich atamwachia amalize hadi msimu kumalizika.
Bango pale.
Alivyosema kuwa Abramovich ni mtu ambaye hana utulivu. Ni mtu ambaye akitumia fedha zake anataka kuona yale mataji yakija.
Nataka kuona matunda tu haraka.
Matunda lazima yaje. Kwa hivyo Lampard ako na pressure kubwa, manake sasa alichotaka amepewa. Ukishapewa ile jembe sasa wewe usilalamike kuwa huwezi lima. Kwa hivyo yeye ni aweze kulima, alete mavuno.
Ulitaka huyu ndio huyu tumekupa.
Ndio ukiangalia wale wachezaji na nimeangalia pia Chelsea wameweza kufanya zile usajili wakiangalia hapo mbele siku za usoni, manake ukiangalia ni wachezaji ambao ukiangalia kandarasi zile wametia pale ni kandarasi za miaka 5, miaka 4.
Wachanga.
Kwa hivyo wameangalia katika ile long term, wameangalia kuwa lazima watengeze timu. Na nafikiri isipokuwa Abramovich ni mtu ambaye anataka matokeo haraka haraka, wakimpa Lampard wakati anaweza kuwa na timu nzuri sana kwa miaka zijazo.
Mtazamaji, ukizungumzia maandalizi bwana, kumekuwa na gumzo kuu sana mtandaoni. Hizi jezi, huu uzi wa timu ambazo ulitolewa kwa 2020 2021 ulizua bana zogo kubwa mitandaoni. Tukianza na hili jezi la Man United. Hapa bana, Obango anasema kwamba hawa ni wanambugani bana. Angalia hilo jezi, lipige vizuri, wamekupigia hewani, liangalie linakaa kama mnyama yupi, rangi ni ya mnyama yupi. Hii ni jezi ambayo Man United wanatarajia kutumia 2020 2021. Kule Uingereza, kama nitazungumza, wacha nianze na Waziri 50. Uingereza kule mambo yapo vipi? Wanazungumziaje kuhusiana na hii jezi bana ya Man United?
Unajua Waingereza wenyewe wanapenda utani sana. Kwa hivyo moja kwa moja nakumbuka katika uzinduzi wake ni David Beckham, mchezaji wao wa zamani, ndio aliyezindua zile jezi. Of course wengine wakasema hii angalau watatumia kuvukia barabara, kwa maana tayari walikuwa washazifananisha na punda milia ambao tunatumia kuvukia barabara, zile zebra crossing. Kwa hivyo wengine wakasema jamani, katika vitu vyote mlivyofikiria hamkuona yani muundo ama ubunifu mwingine ambao mnaweza kuleta katika timu. Lakini wenyewe katika wabunifu ambao walitengeneza hizi jezi, wao wanasema wameangalia historia ya klabu na utamaduni wa klabu miaka hiyo, sijui miaka ya 50, miaka ya 70, na alafu wakajaribu tu kuoanisha na miaka ya sasa kuona ni namna gani watatengeneza jezi moja ambayo itapendeza.
Binafsi
Sasa sijui kama imependeza ama haijapendeza, lakini kumekuwa na hisia tofauti tofauti kuhusiana na jezi yenyewe, na hasa wakati inapovaliwa inakuwa kidogo inatatiza machoni.
Pale mashabiki wamefurahi hawajafurahi?
Si manake hata huoni, unajua wakati Liverpool walivyotoa zile jezi zao, ulikuta madukani watu walikuwa wanachangamka, kuta kila mtu anataka kununua hizo jezi na nini, lakini sifahamu na pengine sina takwimu vizuri, lakini sijaona watu wakichangamkia hizi, hasa hizi jezi maksusi za Manchester United. Kwa hivyo sijui kuna nini, pengine labda watu wakianza kushinda shinda watu watachangamkia, lakini hadi kwa sasa sijaona kwa kweli kama watu wamefurahia sana.
Unahisi Obango, hii ni mojawapo tu ya vitu ambavyo United wanatumia kutisha?
Nafikiri baada ya kukosa mataji kwa muda mrefu, nafikiri waliamua waje na ile jezi, manake ndio kila mara wakicheza wale wapinzani waone ni kama wako mbugani, manake tuko mbuga la wanyama sasa wajua. So nafikiri labda mwanzo kabla labda timu ziweze kusettle, nafikiri watakuwa wametishia sana, manake watakuwa wanadhania labda tuko mbugani tunacheza mpira ama tuko mbugani labda tunawinda. Kwa hivyo ni jezi ambayo lazima wafikirie sana, hata kama ni kuangalia ile tradition na nini, lakini kidogo hata wafuasi wa Manchester hawajafurahia, manake katika kwenye mitandao wamekuwa sasa ni utani juu ya utani. Manake utaona mpaka nimeona pundamilia wakicheza mpira nikaona maana jamaa wanasema hiyo ni warm up, wanapiga warm up pale Old Trafford.
Wako uwanjani. Binafsi wewe umefurahia ama hujafurahia?
Mimi raha yangu ni sasa ni utani sasa, manake nimepata kisababu la kuweza kuwavamia nyinyi watu wa Manchester.
Binafsi 50, kama wewe shabiki wa Liverpool, hii jezi ya United unaifurahia au ifurahii?
Niseme katika ubunifu kuna njia nyingi. Ukiweza pia kufanikiwa watu kujadili kitu, kwa njia chanya ama hasi, yote inamfaidi yule mbunifu. Lakini sijui lengo lao ni nini, na nakubali na ndugu yangu hapo, pengine lengo lao ni kutatiza watu uwanjani ili wakati wewe hujamakinika unakuta tayari mchezaji amepenya na amefika kule mbele, wakati wewe unaangalia, jamani, hapa anacheza na nini hapa? Kwa hivyo kama nia yao ni kutatiza watu uwanjani, basi watafanikiwa, lakini kama
Sasa tutatimuka uwanjani bila mabao.
wanaweza labda katika kutatiza, alafu ndio wakati mtu anashangaa shangaa ile jezi tayari kule naye ameingiza goli.
Mtazamaji, jezi lingine ambalo lilizua gumzo kuu mitandaoni ni jezi bwana la wana Man City, jezi ambalo lilitambulishwa rasmi, na ukiangalia pale picha bana hewani tumemwona pale Raheem Sterling amepiga jezi fulani, lakini hili jezi lilikuwa linalinganishwa na nguo fulani ya kina dada, kwamba hii ubunifu kidogo uliangaliwa tu, haukuzingatiwa pakubwa. Obango, ndio tuende kwake Waziri Hamsin. Unahisi kwamba hawa Man City ilikuwa bora, kuna ubunifu hapa kidogo?
Niseme kwa upande wa Man City, na nimependa kusema kwa ile jezi yao ya tatu
Jezi katika ligi kuu.
Aha.
ile. Man City nimeiona ni nzuri sana zaidi. Okay, kwa mimi yani, kwa mtazamo wangu nimeiona ni nzuri. Wamejaribu kuleta ubunifu na ndio nasema ubunifu wakati mwingine watu nao wanakuna kichwa sana, wanafikiria mpaka unaleta uharibifu. Unakumbuka wakati kipindi fulani, sikumbuki ni mwaka gani, Cameroon wakaja na ile jezi yao ya kubana mwili ile.
Naam.
Kwa wengine waliona kama sasa jamani, sasa mnatuonyesha miraba yenu minne misita, si tunataka watu wacheze mpira bana hapa, unaona hatutaki mambo yenu haya balaa.
Aha.
Kwa hivyo ni kama hivyo, mwingine mbunifu anaona kabisa bana, mimi hii nitatokea kwa njia ya kipekee, kila mtu atakuwa anazungumzia jambo ile. Na wakati katika kipindi hicho hicho nizungumzie pia hii jezi ya Liverpool ambayo imewekwa sijui rangi ya kijani pale ama rangi gani hivi kwenye mikono. Naiona kama ni jezi ambayo kwa kweli unaweza ipata Kariakoo kwa mtazamo wangu, yani haikukaa kiubunifu ubunifu zaidi, lakini nimependa ile ya kwao ya tatu inakaa nzuri zaidi.
Aha. Nzuri zaidi. Kabla Waziri Hamsini achukulie pale, Obango ulikuwa unazungumza.
Nilikuwa nafikiri lile jezi la Man City linalinganishwa na marinda, wanasema marinda zile rinda za kina dada. Manake labda huenda labda walisahau wakaitengezea timu yao ya kiume wakasahau ya kike.
Aha.
Manake ile inafaa kuwa ile timu yao ya kike ndio wao waweze kuitumia. Lakini alivyosema waziri kuwa ubunifu ni ubunifu. Jamaa labda hawakukaa siku mbili tatu wakifanya ubunifu. Nafikiri walichukua muda sana kuweza kupata ile jezi ambayo wameileta. Kwa hivyo pia wameinvest katika ile research na kuweza kuona ni nini kinaweza kuappeal katika ile nini, na labda walifanya research yao wakaona kuwa labda hili ndio maanake kila msimu lazima timu lazima zije na ubunifu, zije na jezi mpya. Hata nakumbuka wakati fulani Arsenal tulikuja na jezi nyingine tu, watu wakaizomea sana wakasema hili si jezi, maanake tukivaa hili huwa tunafungwa. So ubunifu lazima pia tuwashukuru wale wabunifu, maanake kila mwaka wanakuja, kila msimu wanakuja na ubunifu wao.
Aha.
So lazima ni watu wana invest time yao katika ile ubunifu.
Aha. Lakini ukizungumzia kufungwa, hili jezi ambalo mwelekezi wangu atapiga hewani la Chelsea, tatu lilikuwa limepigwa tatu, lakini tatu hii walipoanza na hili jezi kidogo ilikuwa tu sasa mabao matatu. Wengine mtandaoni wanatania baada ya matokeo wanaingiza pale 3-0, 3-1, 3-2. Waziri Hamsin, hili unazungumziaje? Chelsea, jezi lao, uzi wao.
Kwa kweli namba inakuwa na mkosi, na unajua hasa England namba 13 inaonekana kama 13 inaonekana ni mkosi, lakini sasa wakati mwingine inakuwa ni nembo ya wafadhili wenu ama wahisani wenu, huwezi kuiondoa ile.
Aha.
Kwa mfano sasa kama mnafadhiliwa ama muna wahisani wenu ni 4G ama 5G, kama hivyo inabidi muiweke ile nembo. Watu wakiifananisha na mkosi wakati mwingine inakuwa bahati mbaya na inatokea sasa wakati ndo mnaanza nayo alafu balaa inatokea namna hiyo. Unajua pengine mahali kama uwanja wa Nyayo, wakati mwingine wale korongo shingo Marabou Stork Wanakuja pale uwanjani. Wakija uwanjani alafu upande wa goli, alafu goli linaingia upande ule ule.
Wanasema mikosi.
Watu wanasema no, huu ni mkosi huu. Lakini ni watu tu namna unavyofananisha. Muhimu ni mchezaji awe amejiandaa, uwe na namba 3, uwe na namba 13, uwe na namba 23, umejiandaa kwa ligi, umejiandaa kwa msimu kukaa uwanjani? Hilo ndio swali.
Obango, kabla tuangalie zile mechi ambazo tunatarajia wikendi, guzia kuhusu hili jezi, huu uzi wa mwana Chelsea.
Nafikiri lile jezi liliweza kuzinduliwa kabla msimu uishe. Nafikiri mechi yao ya kwanza walifungwa bao 3. Kulingana na vile ile jezi ilivyo. Ikawa wanasema sasa hii ni mkosi, manake nakumbuka kuna ile kuamini kuwa kitu fulani ni labda ni mkosi ama nini. Nakumbuka zamani tukitazama ile Safari Rally tulikuwa tunaambiwa yule amepewa namba 13 alikuwa na mkosi mbaya. Kukumbuka Safari Rally hizo enzi zile. Kwa hivyo nafikiri tulivyosema kuwa ni uzinduzi umetokea Chelsea. Nafikiri ni nembo ama ni ile sponsor wao ambaye ana ile logo ile. Kwa hivyo nafikiri ni jezi nzuri, ni jezi nzuri, isipokuwa ni naweza sema kuwa kidogo niliona size yake inabana sana wachezaji. So sijui labda uzinduzi ilikuwa ni iwe inaweza kubana mchezaji unavyotakana, but lakini ni jezi nzuri, ni jezi ambalo kila mtu anatamani kuilivaa.
Mtazamaji, tuangazie moja kwa moja mechi ambazo tunatarajia kushika kasi, mechi ambazo zinaanza msimu 2021 katika ligi kuu ya soka kule England. Mambo yako vipi hewani pale? Ratiba ya ligi kuu England Jumamosi, Fulham watapiga dhidi ya wana Arsenal, hii timu yake hapa bwana mkubwa gwiji wa soka hapa Athanas Obango. Fulham watapiga dhidi ya Arsenal, Crystal Palace wapambane na Southampton, Liverpool hawa mabingwa watetezi watakuwa wanapiga dhidi ya Leeds, kisha West Ham United watapiga dhidi ya Newcastle United. Hizo ni mechi za Jumamosi bwana. Acha tuangalie moja kwa moja mechi ambazo zinapigwa Jumapili. West Brom watapiga dhidi ya Leicester City, Spurs wapambane na Everton. Lakini mechi nzito hapa sana ni Arsenal, kisha mechi ile bwana ya Liverpool. Wacha tuanze na ile mechi ya Liverpool. Waziri Hamsin, wewe ni shabiki mkuu wa Liverpool. Mnakuja hapa mnapambana na wana Leeds ambao wamepanda bwana daraja, ambao wana maazimio makubwa, ambao wana matarajio makubwa, wanataka kuwaonyesha kwamba tumekuja katika ligi, tumerejea hapa na tujarejea tu ati kwa kupenda, ati sasa tumekuja tu kupoza misuli, tumekuja kuangaisha mibabe. Hii mechi kwa upande wako unaioneleaje?
Na ndio maana nasema Leeds wamekuja vile unavyozungumza kabisa, Leeds wamekuja kwa nia ya kisawasawa kusalia kwenye ligi kuu hii ya England. Leeds hawataki kilichowatokea Norwich City kiwatokee wao. Kwa hivyo pressure yote sasa hivi hivyo iko kwa Liverpool. Na tatizo ya msimu huu ni kwamba usipojiwekea bima yako mapema, usipoweka insurance yako mapema, utapata tabu sana huko tunakokwenda. Kwa sababu kama unavyojua hakutakuwa na mapumziko ya ule msimu wa baridi, kwa sababu tunakwenda mchaka mchaka hivyo hivyo, na tukiingia huo mwaka 2021, kumbuka pia kuna maandalizi ya kombe la Euro ambayo ilikuwa limeahirishwa, ilikuwa lichezwa mwaka huu 2020, litachezwa 2021.
Naam.
Kwa hivyo wachezaji watakuwa wamechoka sana, wachezaji watakuwa wana shinikizo zaidi, na nina imani sasa hivi Liverpool nia yao kabisa ni kuhakikisha kwamba wakati wanafungua hii mechi ya kwanza dhidi ya Leeds ni kutowaonea huruma, kutowaonea imani Leeds kwa vyovyote vile. Unaanza mapema na ndio kwamba unatangaza nia yako, kwa sababu baada ya Leeds ukitizama ratiba ya mechi za Liverpool si ratiba nzuri sana. Unakutana na Arsenal, unakutana na Chelsea, ni watu ambao wamejiimarisha. Kwa hivyo weka heshima kwanza kabisa wakati unapoanza, piga mtu kama magoli 4, alafu sasa ndo unatulia sasa, unaonyesha jamani, sisi tumekuja na dhamira, tumekuja na lengo, tuna nia ya kukirudisha hichi kikombe Anfield.
Leeds wapo ugenini, Liverpool wako nyumbani. Hawa ni mabingwa watetezi. Unahisi kwamba Leeds hapa watanyooshwa? Unahisi kwamba Leeds hapa watadalilishwa? Wameonwa bana, wametoka huko chini. We tulia kwanza, we bado mtoto mdogo, si tumepiga hapa, tumezoea.
Mwangalie yule kocha wao Marcelo Bielsa, ni kocha ambaye ana uzoefu, kocha ambaye tunasema kuwa ni wale baadhi ya makocha ambao wanaheshimika sana humu duniani katika ulimwengu wa soka. Na utapata kuwa timu ya Leeds waliweza kushushwa daraja nafikiri miaka karibu zaidi ya 10 zilizopita. Na naweza kumbuka sisi kama mashabiki wa Arsenal tuna kisasi sana na Leeds, manake waliweza kutunyima taji, waliweza kutufunga siku ya mwisho nafikiri.
Aha. Mechi ya mwisho kabisa.
Ndio mechi ya mwisho na waliweza siwezi sahau manake nakumbuka Mark Viduka na Harry Kewell ndio waliweza kutuzima kabisa.
Aha.
Siwezi sahau.
Aha.
Lakini kitu cha muhimu ni kuwa ni mashabiki wa Leeds, mashabiki ambao wana ile passion. Naweza kumbuka wakati ule wakishuka, kuna kijana mmoja saizi nafikiri ni kijana amekuwa ni mzee, aliweza kuonyeshwa pale akisema yeye ni Leeds till I die.
Aha.
Alikuwa kijana mdogo sana wakati ule, alikuwa na miaka karibu 6, miaka 6 7 nafikiri. Alikuwa akilia machozi ile maanake timu imeshushwa. So ni timu ambayo ina mashabiki ambao wana ile passion ile ya kuweza kunini. Kwa hivyo Liverpool mechi ya kwanza ni muhimu sana, lazima utume statement. Timu zote mbili lazima zitoe statement kuwa mimi nimekuja ligi kuu,
Na mimi bingwa mtetezi.
mimi sio mteremko, na mimi pia ni bingwa mtetezi, lazima nihakikishe kuwa naanza vizuri tena na ile msimu wangu nikitaka kutetea ile taji langu. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ambayo ni mechi nzuri sana. Kwa hivyo mimi hata naona mechi ya Arsenal na Fulham sio nzuri kuliko ile mechi ya Leeds ile.
Sio nzito zaidi. Aha. Tukimalizia, Waziri 50 tilia wino kwa haraka tu, Fulham na Arsenali.
Fulham na Arsenal itakuwa mechi ngumu sana na wanarudi kwa sababu debi la London huwa ni kama yani fainali siku zote wakati wanapocheza katika debi la London.
Aha.
Kwa hivyo Fulham watataka kama Obunga alivyosema, watataka kuonyesha kwamba na sisi pia tumerudi ligi kuu ya England, hatujakuja tu kufanya mchezo mchezo hapa, tumerudi kwa dhamira. Arsenal unajua wamepata hamasa ya aina fulani na Mikel Arteta na Aubameyang wamepewa hadhi aina fulani kwa klabu yao. Pia watataka kuonyesha kwamba jamani, sisi tunataka kuwarudishia shukrani wahisani wetu. Funga hawa watu hata kama ni ndugu zetu wa London, ili heshima idumu, heshima iwekwe, tuonyeshe kwamba msimu tuko, tumekuja, tutakuwepo.
Tukimalizia, nini wazo lako la mwisho kuhusiana na ligi nzima? La mwisho kabisa katika Fataki na Mikiki, umekuwa mgeni, umekuja, umetisha. Tutarajie nini kabisa?
Tutarajie kwamba kwanza kabisa tuombe kwamba FA baada ya kufanya tathmini yake itawaruhusu mashabiki warudi uwanjani, maanake wanasema labda kuanzia mwezi Oktoba watatathmini hivyo. Pili niseme kwamba msimu huu utakuwa msimu mkali sana. Man City wanakuja kama simba ambaye amejeruhiwa. Kwa hivyo Simba aliyejeruhiwa si wa kumkalia kwenye njia vizuri kabisa. Hapa huwezi sema kwamba uko Lang'ata ati huu ni simba wa sarakasi. Hakuna simba wa sarakasi, huu ni simba wa kikweli kweli, simba mla nyama. Lakini Liverpool haiko legelege, Liverpool iko imara
Asante. Obango, tilia wino, tumalize kabisa, tuachane na ligi kuu England.
Naweza sema kuwa labda alivyosema waziri 50 anasema kuwa mechi zinaanza, kila mtu, hakuna mnyonge wa mwingine, watu waingie kiwanja na ngoma itambe.
Ngoma itambe. Shukran sana Waziri Hamsin kutoka BBC London, na kushukuru sana kwa kutenga muda wako kusema na Wakenya. Najua kwamba Kenya ni nyumbani bwana.
kabisa. Bila shaka nimeshukuru sana ndugu Davis.
Shukran sana. Aha. Shukran sana Obango, bila shaka haya yote tutakuwa tunazungumzia Jumatatu, sio? Saa 2 hadi saa 3.
Jumatatu saa 3.
Saa 2 hadi saa 3. Mtazamaji, usikwende mbali, manake nikirejea narejea na kipindi cha pili ambacho kinaenda kuwa moto pasi zaidi. Manake tunaenda kuzungumza na mchezaji aliyekuwa mchezaji wa Sofapaka, amepiga pia Western Stima, amepiga zaidi ya vilabu vitatu bwana katika ligi kuu ya KPL, na akaamua kwamba iwapo nimepiga haya yote, nimefanikisha haya yote, basi wacha niweke mikoba chini, nichukue vijana wadogo niwalee vizuri, nao pia siku moja waje watishe zaidi yangu. Ni nani huyu? Ni Ronald Okoth, atakuwa anatua ndani ya Fataki na Mikiki katika kipindi cha awamu ya pili, Fataki na Mikiki. Usikwende mbali, tunarejea, tunabumburuka na mengi zaidi.
Shabash, ujambo tena katika Fataki na Mikiki. Shukran mtazamaji kwa kuganda nasi, kwa kuwa nasi tangu mwanzoni, na sasa hivi tumeingia kipindi cha pili mtazamaji. Tumezungumzia ligi ya Uingereza, tumezungumzia yote ambayo tunatarajia inashika kasi wikendi hii, na bila shaka tutarajie nini mtazamaji? Kipindi kilipoanza nilikuuliza kwamba swali la siku ni je, unahisi nani atatisha zaidi katika msimu wa 2020 2021 katika ligi kuu Uingereza? Nami nikakwambia kwamba sema nasi katika mtandao wa Twitter, katika mtandao wa Facebook, hadi katika arafa zetu bwana. Kunaye nambari pale ya WhatsApp bwana, tema madini yako, sema uliko, unatizama kipindi ukiwa wapi, na je, unapigia nani upato kutisha zaidi katika msimu wa 2020 2021. Kabla nielekee katika bingwa yetu mkuu Ronald Okoth, wacha nipitie jumbe zako mbili tatu. Umesema vipi katika mtandaoni? Umesema vipi katika rafa? Nikianza kwa haraka upesi ni kwamba Fataki na Mikiki Nakuru tuko ndani kabisa. Ulisikia wapi Arsenal itashinda? Aston representing Free Area Nakuru. Huyu ni Aston anawakilisha Free Area Nakuru, anasema kwamba ulisikia wapi kwamba Arsenal watatisha? Ubango akikusikia bwana talala ndani. Hi, I'm John kutoka Catch Man United ndio timu. Huyu ni John anasema kwamba anatizama Fataki akiwa Kakamega na huko ndio anasema ingo. Lewis from LD, Arsenal team kubwa. Kesho Fulham mtaiona ama mtaona moto. Huyu amesema kwamba ni Lewis anatizama kipindi akiwa Eldoret. Kuna msimu mwingine anasema kwamba ni Ludwig Mbaka watching from Nakuru. Story ya Sancho imefikia wapi? Kunazo shughuli ambazo zinaendelea chini ya kapeti, lakini hatima utaijua. Haya yote ni Jumatatu, by the way. Jumatatu tizama kipindi. Mwenzangu Benjamin Mwaka huwa anayandaa, anayapika, alafu ikija masuala ya kuyapakua bana, unafurahia tu, unamunya tu polepole. Kuna mwingine anasema kwamba ni Bwao Victor from Kisumu, show imeshika mbaya na mimi ni Chelsea fan. Huyu anasema kwamba ni Chelsea, shabiki mkubwa wa Chelsea. Kuna mwingine anasema kwamba jezi la Arsenal nalo vipi? Ni Thorila kutoka Siaya. Huyu ameulizia kuhusu hilo jezi la Arsenal. Tutakuwa tunakupigia hilo jezi. Mtazamaji, zidi kusema nasi, jumbe ni nyingi, nikisoma zote bana muda utatupa kisogo, na bila shaka hapa bingwa wako mkuu ambao ulikuwa unamsubiria, ambao ulikuwa unamuitisha tuzungumze naye, atakosa muda, lakini moja kwa moja tunaelekea kwake Ronald Okoth. Huyu amecheza bwana zaidi ya vilabu vitatu katika ligi kuu ya KPL, ametisha zaidi, kisha akamalizia pale Sofapaka Batoto ba Mungu ambao walitisha zaidi kwa wakati mmoja akitoa taji la ligi kuu EPL, ligi kuu KPL ya humu nchini. Shukran sana, karibu tena katika Fataki na Mikiki. Hali imekuwa kwaje?
Nashukuru sana kwa kuniita kwa show tena. Hali imekuwa mzuri, tunajaribu kupambana lakini mambo na corona na kila kitu, lakini tunaona dalili ya mpira kurudi. Na so naweza sema hali imekuwa sawa.
Tukianza tu kwa haraka, kuna mmoja atazungumzia ama atauliza swali, Ronald Okoth ni nani? Manake amekuwa tu akikutizama pale katika mechi za ligi kuu ya KPL, ukipiga pale, ukitesa sana katika klabu cha Sofapaka ambacho ulimalizia. Ronald Okoth ni nani? Alianzia wapi? Kipaji chake kilitambulika mwaka gani?
Swali mzuri. Ronald Okoth ni mchezaji ambaye saizi amestaafu wiki kama mbili tatu iliyopita. Lakini naweza sema mimi nimechezea mpira wangu, haswa nimecheza hapa Kenya Premier League miaka 13, nimecheza at the top level. Na nakumbuka nilianza pale Na vilabu zaidi ya 9 ama 10 huko.
Umepiga zaidi miaka 13. Aha.
Naam, nilianza mpira wangu huko Siaya, huko nyumbani mahali nilipozaliwa.
Kuna mashabiki hapa kutoka Siaya kwanza wanatizama Fataki na Mikiki.
Hiyo ni mzuri sana. Huko ndo nilizaliwa huko. Nikaanza mpira wangu huko, nikaenda Kisumu kidogo, kutoka Kisumu nikakuja Nairobi. Nairobi ndo nikajiunga na Salem Sportif. Salem nikaingia Jericho All Stars. Jericho All Stars ndo nikajiunga na timu yangu ya kwanza Kenya Premier League, Congo United. Congo United ndo nikatoka nikaingia Gor Mahia. Kwanza pale Gor Mahia, Mahakama kidogo, Nairobi Stima, Nairobi Stima, Western Stima, Western Stima nikakuja Mathare. Mathare nikaenda KCB. Kutoka KCB ndo nikakuja Sofapaka. Sasa ambapo nimemaliza Sofapaka.
Kama una kumbukumbu tu, mechi yako ya kwanza kucheza katika ligi kuu ya KPL ilikuwa mechi dhidi ya kina nani na ulihisi vipi bwana?
Naweza sema ile mechi ambayo naweza sema nilicheza mechi yangu ya kwanza nikahisi kwamba nimefika. Haikuwa hata Gor Mahia, haikuwa Congo United, ilikuwa Western Stima. Nakumbuka nikiingia Western, ilikuwa 2016 kule.
Mwaka gani huo?
Nikiingia Western Stima ndio nilicheza mechi mingi sana. Na nakumbuka mechi yangu ya kwanza tulicheza na KCB pale City Stadium, tukawashinda. Na nakumbuka nilifunga bao moja kwa mechi yangu ya kwanza.
Aha. Aha, utamu zaidi.
So nilihisi vizuri sana mechi yangu ya kwanza Western Stima, na ndio nimefunga bao
Watu wa mtaa watasema hiyo siku ulilala na viatu.
kabisa. So nasema hiyo ndio mechi ambayo nahisi ilinifurahisha sana. Naam.
Tuanze. Unajua kuchezea vilabu ambavyo tu vinashiriki ligi kuu ya KPL na si tu kushiriki, vimebeba taji. Tuzungumzie Sofapaka na Gor Mahia. Tukianza na Gor Mahia, safari kule ilikuwa kwaje?
Naweza sema safari ilikuwa na changamoto mingi, lakini unajua wakati ule bado tulikuwa vijana. Kulikuwa na wale mababe wa timu, wale ambao wanabeba timu, wanacheza kila wiki, wanacheza kila wiki.
Wanabeba timu.
So hata kupata nafasi ya kucheza ilikuwa ngumu, lakini ile nafasi kidogo ukipata hata kwa pale kwa bench.
Ilikuwa enzi ya kina Serenkuma.
Naam kabisa, enzi ya kina Serenkuma. So unapata ile nafasi kidogo umepata kwa kusafiri na timu, kwa pale kwa 18 ama maybe ukipata dakika kidogo ucheze, unajihisi vizuri, lakini ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa na changamoto mingi na pia pressure ilikuwa mingi sana. Nakumbuka kuna game fulani tulikuwa tunacheza pale Kasarani. Nakumbuka
Dhidi ya nani sasa?
ilikuwa dhidi ya Muhoroni. Nilikuwa pale bench. Game ilikuwa ngumu. Muhoroni huko wanatuleta, wanatuleta, wanapiga chuma ra. Kocha anaangalia hivi,
Sasa unainamisha tu kichwa chini, unasema
kocha anaangalia hivi bench, niingize nani? Akiangalia hivi si tunajificha.
Unajificha ndani.
Ilikuwa game ya pressure sana. Lakini tulishinda. Lakini naweza sema timu kama Gor Mahia, timu kama Sofapaka ni timu ambazo zinataka taji. So mtu anaenda pale lazima ujue si timu ambayo umezoea kucheza pale chini. Ni timu ambayo iko na expectations, mafano wanakuangalia, macho zote zitakuangalia wewe, plus hata wewe nafasi yako maybe kwenda
Kisha uwanja